Ninawakaribisheni tena katika fundisho ambalo niliwaambia ya kwamba nitalileta kwenu. Fundisho hili ni lile linalohusiana na jinsi akina mama wamepewa wajibu wa kutunza watoto. Nilikwisha kueleza ya kwamba mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mama, na ndiposa tukaweza kujifunza kutoka kwa Biblia juu ya wamama wawili ambao walilea watoto wao wakawa watu wazuri. Mmoja ni Yokebedi, mamaye Musa, ambaye alimlea Musa vizuri, au kwa njia nyingine akamfunza baada ya kupeanwa kwake na binti Farao. Akamfunza, sitaki nirudie tena vile nilivyoeleza ya kwamba alimfunza akaelewa ya kwamba yeye ni mtu wa ukoo wa watu wa Mungu, na akafikia wakati wa kujitolea kuokoa watu wa Mungu. Tukaweza kujifunza mambo mengine ya Ana. Ana ambaye alizaa Samueli, naye akamlea Samueli na akampeleka hekaluni pamoja na sadaka ya ng'ombe watatu. Maombi yake na sadaka ikafanya Samueli kuwa mtu mzuri ambaye Mungu alimchagua kuwa nabii na tena mwamuzi wa wana wa Israeli. Sasa niliwaambia kwamba kando na hao wamama wa Biblia, nitakuja kuelezea juu ya wamama wengine waliozaliwa baada ya Biblia kuandikwa. Na leo nataka nizungumzie juu ya wamama wawili ambao walitelekezwa na waume, wakaachwa na waume wao. Lakini licha ya kuachwa na waume hawakukosa kuwaelimisha ama kuwafunza watoto wao mpaka wakaja kuwa watu wazuri. Sasa nataka nizungumzie mambo ya watu hapa Marekani ambao wana sifa njema na ambao dunia nzima inawajua na inawatambua vema. Nataka nianze na mtu ambaye alikuwa anaitwa Ben Carson. Ben Carson kwa kirefu ni Benjamin Solomon Carson. Huyu Ben Carson alizaliwa Septemba 18, 1951 katika mji wa Michigan. Basi wazazi wake walikuwa ni Robert Solomon Carson na mama yake alikuwa anaitwa Sonia Carson. Huyu baba yake Robert Solomon alizaliwa 1914 na akafa 1992 akiwa na umri wa miaka 78. Naye mama yake Carson au Ben Carson alizaliwa 1928 na akafa mwaka wa 2017 akiwa na umri wa miaka 88. Sasa sikia hadithi yake kwa kifupi huyu Daktari Ben Carson. Ni ya kwamba mama yake aliolewa akiwa na miaka 13 na alikuwa wa grade 3. Aliolewa akiwa na miaka 13 na alikuwa wa grade 3. Na yeye huyu aliyemwoa alikuwa na miaka 28. Na maajabu tena alikuwa ni kasisi wa kanisa la Kibaptisti na alikuwa ameoa kabla ya kuja kuoa huyu Sanya au Sonia. Ndio, sasa sikiliza. Baada ya kuoana wakajaliwa kupata watoto wawili, wakajaliwa kupata watoto wawili. Na sasa nataka nizungumzie mtoto wa pili ambaye anaitwa Ben Carson, ambaye nimekwisha kuambia kwamba alizaliwa Septemba 18, 1951. Sasa sikia, baada ya Ben Carson kuzaliwa wakakaa na baba na mama, lakini maajabu, jambo la kusikitisha, Beni akiwa na miaka 8, baba na mamaye wakaachana. Waliachana mwaka wa 1959. Kwa nini? Ni kwa sababu mamaye Benjamin ambaye anaitwa Sonia aligundua ya kwamba kumbe huyu mume wake ana mke wa pili ambaye hajafanya talaka naye. Sasa kwa sababu hiyo akaudhika sana na akaamua waachane. Na sio hiyo tu. Sasa unasikia kwamba Beni alikuwa na miaka 8, lakini ndugu yake mkubwa Alikuwa amezaliwa 1949. Kumbuka Beni ni wa 1951. Sasa sikia mambo vile ilivyoenda. Ni ya kwamba baada ya wao kuachana, Beni akiwa na miaka 8, mama yake hakukosa kumfundisha mtoto wake. Lakini kumbuka mama yake alikuwa wa grade 3, alikuwa hana elimu kubwa, lakini hakushindwa kuelewa alama ya X ama alama ya X ambayo inamaanisha ya kwamba hapa huyu hakupata vizuri. Alikuwa anatazama vitabu vya mtoto wake, akiona alama ya X anajua kwamba hajafanya vizuri. Sasa mama huyu alikuwa ni mwenye hekima sana. Alikuwa si mama wa kukatisha mtoto wake tamaa. Akawa anamwambia think big, fikiria kufanya vizuri zaidi, fikiria kufanya makubwa zaidi. Akaendelea kumtia moyo wa kusoma. Sasa Mbeni alikuwa amejulikana na mwalimu na wanafunzi wenzake ya kwamba si mtoto mwerevu. Lakini akajitahidi, akajitahidi, akajitahidi na baadaye akawa anafanya vizuri katika darasa. Sasa baada ya kufanya vizuri katika darasa, tunaambiwa ya kwamba baada ya kufanya vizuri alisoma, nimalizie kwa kusema ya kwamba katika elimu yake alisoma mpaka akawa daktari ambaye anaitwa neurosurgeon. Na inasemekana ya kwamba mwaka ule wa 1987, mwaka wa 1987 aliwaongoza madaktari wengine wakaenda wakawafanyia upasuaji watoto ambao walikuwa wamezaliwa wameshikana pande ya mgongo, walikuwa wamezaliwa wameshikana pande ya mgongo. Akaongoza upasuaji huo na ukafaulu, na kwa hivyo akapewa heshima kubwa sana na jina lake likawa na heshima kubwa sana. Sio hiyo tu, kutokana na utaalamu wake, kutokana na hekima yake ya mambo ya udaktari, aliweza kupewa honorary degree ama degree za kuheshimika ama za kuheshimiwa, degree 60. Alipewa degree 60 kutokana na kuheshimika kwake. Sasa sikiza, lakini kabla huyu Mbeni hajakuwa, mama yake hakuishi sana vizuri katika maisha yake, alisumbuka sana, alipata shida kubwa sana, lakini hata hivyo aliweza kuvumilia na Mungu akamuongoza na akaweza kulea watoto wake vizuri. Alilea watoto wake vizuri. Lakini nataka niseme ya kwamba baada ya kuachana na mumewe, alichukua watoto hawa wake wawili akaenda kuishi kwa ndanda ya mama yake ambaye alikuwa ni mshirika wa kanisa la Seventh Day Adventist. Na Mbeni alifundishwa mambo ya Biblia na akapenda Mungu na akapenda kusoma na hatimaye akaja kuwa mtu mwenye heshima kubwa sana. Lakini historia yake ya mwisho inasema ya kwamba baada ya kustaafu kutoka kwa ile kazi ya udaktari, akajiunga na kazi ya siasa. Alitaka kusimama kuwa rais wa Marekani mwaka wa 2017, lakini baadaye akajiuzulu, na baada ya kujiuzulu, Rais Trump ama President Trump akamchagua kuwa waziri wa housing na akaendelea na kazi hiyo kutoka 2017 mpaka 2021. Sikia, mama huyu hata ingawa aliachwa na mume hakukata tamaa. Kitu kinachoharibu watu ni kuvunjika moyo, ni kukata tamaa, lakini hakukata tamaa. Alijibindisha kulea mtoto wake ingawa ni kwa shida sana. Alijibindisha hata ingawa ni kwa shida sana. Akaelimisha ule mtoto wake, akimfundisha mambo ya Mungu, akimfundisha mambo ya nidhamu, na ule mtoto alishika maneno hayo na akayazingatia sana mausia mama yake, na akaja kuwa mtu mkubwa. Sasa nataka nimalizie na mtu mwingine na yeye ambaye alizaliwa na wazazi ambao waliachana, lakini kuachana kwa wazazi wake hakukumfanya kuwa mtu duni, hakukumfanya kuwa mtu mbaya. Ni nani huyu? Ni President Barack Obama. Sasa Barack Obama alizaliwa August 4, 1961. Jina la baba yake ambaye alikuwa ni Mkenya alikuwa anaitwa Hussein Onyango Obama, na mama yake alikuwa anaitwa Ann Dunham. Ann Dunham, yaani mama ya Obama alikuwa anaitwa Ann Dunham. Sasa huyu Onyango alizaliwa 1934 na akafa 1982. Lakini naye huyu Ann Dunham mamaye Obama alizaliwa November 29 Novemba 29 mwaka wa 1942 na akafa Novemba 1995. Na kusaliwa kwake, historia inasema ya kwamba alisaliwa katika hospitali moja kule mji wa Wichita, Kansas. Sasa maajabu naye pia aliolewa akiwa na miaka 18. Aliolewa akiwa na miaka 18. Mama wa Beni aliolewa akiwa na miaka 13. Na mambo haya hayakuzuia yeye kuendelea vizuri. Ama hawa mama wawili hawakukosa kuendelea vizuri, kutunza watoto wao hata ingawa waliolewa wakiwa watu wadogo. Sasa hebu tuendelee na mambo ya Obama. Maajabu ni ya kwamba baba na mama waliachana baada ya miaka 2 kama Obama amesaliwa. 1963. Kumbuka ni kama walioana 1961, maana Obama alisaliwa 1961 na 1963 wakaweza kutengana. Mama yake Obama hakukaa bila kuolewa. Aliweza akaolewa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Lolo Soetoro, msaliwa wa Indonesia, na wakahamia kule, na aliolewa mwaka wa 1965. Lakini sasa pia walipoenda kuishi katika mji wa Jakarta, Indonesia, Obama akiwa na miaka 10, mama yake akaenda kwa wazazi wake waliomzaa. Akaenda kwa wazazi wake waliomzaa. Mama alikuwa anaitwa Madeleine na baba alikuwa anaitwa Stanley Dunham. Akapatia mama yake Madeleine na baba yake Stanley Dunham, akawapa Obama aweze kulea. Lakini sasa kumbuka, alipeana kijana wake kwa wazazi wake wale waliomzaa huyu mama Obama akiwa na miaka 10. Baada ya kumfundisha akaelewa wema na ubaya. Sasa katika historia hii inaniambia ya kwamba Obama na yeye pia alikuja akaoa. Hata Ben Carson alioa na Obama alioa. Lakini Obama alioa 1992 katika kanisa la Chicago's United Church of Christ, na walijaliwa kupata binti wawili. Lakini Daktari Carson alijaliwa kupata watoto watatu. Sasa ni nini tunajifunza hapa? Sasa sikiza kwa kifupi. Ni kwamba ninaangalia mama hawa, ninaona walikuwa na mambo mawili ambayo tunayapata katika Biblia. Wapi? Katika Isaia 26 fungu la 3. Isaia 26 na lile fungu ni la 3, inasema 26 fungu la 3 inaniambia, inasema utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Neno hili nataka kuwaambia akina mama ambao waume wamewaacha. Kama mama mume wako amekuacha, usikate tamaa. Kukata tamaa ndio kunafanya mtu kupatwa na msongo wa mawazo. Usikate tamaa. Mungu anasema umtumaini. Ukimtumaini Mungu atakulinda, na atakulinda katika amani kamilifu kwa kuwa umemtumaini. Na ndio sasa pia Biblia yasema mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Nyakati zile za zamani, wakati wa vita, Mungu alikuwa anajifisa na mwamba, anakaa nyuma ya mwamba ili msali ukitupwa hautamfikia, mkuki ukitupwa hautamfikia. Kwa hivyo mwamba uliaminiwa sana ya kwamba unaweza kuwa kinga ya kuzuia mtu asipatwe na misale ama mkuki wa adui. Kwa hivyo sasa nataka niseme hivi, kwa mama yule ambaye mumeo amemwacha, au kwa mtoto yule ambaye amepata shinda, ameingia kwa shida, usikate tamaa. Obama hakukata tamaa hata kama aliachwa akiwa na miaka mingapi? 2. Ben Carson hakukata tamaa hata ingawa aliachwa akiwa na miaka 8. Sasa sikiza, wale ambao mnanisikiza ama wale ambao wananitazama, ni ya kwamba Mungu anasema ya kwamba tusiogope. Sasa kwa nini woga ndio unaleta wasiwasi? Woga unaweza kufanya mtu hata kufa. Hebu enda pamoja nami katika Isaia 41. Neno linasemaje tena fungu la 10? Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wako wa kuume wa haki yangu. Narudia tena mistari ya mwisho, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Sikiliza, Biblia inasema usiogope. Mungu anasema usiogope. Mama, mume wako amekuacha, usiogope. Mtumainie Mungu, maana yeye ni mwamba. Mtumainie Mungu kwa sababu atakulinda. Ameahidi atakulinda. Ndiyo, unaweza pitia kwenye machungu, kwenye mambo magumu. Isaia 43 fungu la kwanza yasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuluku e Yakobo, yeye aliyekuumba e Israeli asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe uwangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Upitapo kwenye moto hautakuchoma, upitapo kwenye mto wa maji hautakugharakisha, hautakukamata. Hii inamaanisha nini? Hata ukipitia kwenye majaribu ya jinsi gani hayatakuangamiza ikiwa tu unamtumainia Mungu. Ukimtumainia Mungu wako, hata upitia kwenye shida ya namna gani atakuokoa. Sasa sikiliza mama, ikiwa Mungu alisaidia Obama ambaye aliachwa na baba akiwa na miaka 2, akasoma kwa shinda, mama akaenda akaolewa na mtu mwingine, lakini Obama alisoma kwa shinda, Mungu akambariki, akasoma hata chuo kikubwa chenye heshima sana duniani, Harvard University. Akawa na digrii, akawa na shahada ya sheria, na hatimaye ndio huyu akaya kuchaguliwa kuwa seneta, hatimaye ndio huyu akaya kuwa rais wa Marekani. Tena akatawala vipindi viwili, na ni mtu mweusi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu mafunzo aliyopewa na mama yake hayakumfanya kukata tamaa. Na ndio wakati ule wa kupigania urais alikuwa anasema yes we can, ndio tunaweza. Hata wewe mama uliachwa na mume wako, hata wewe mama ambaye huna kipato, unaweza kufaulu ikiwa utamtumainia Mungu, ikiwa utamtegemea Mungu. Wamtegemeao Mungu milele hawataangamia. Ukimtegemea Mungu atasimama pamoja nawe. Kumbuka Yesu akasema katika Mathayo sura ya 6 akasema ya kwamba usisumbuke ukiuliza utakula nini, utavaa nini. Mungu anajua unahitaji kula. Mungu anajua unahitaji kunywa. Isitoshe pia Zaburi 127 inasema watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mungu aliyekupa watoto, ikiwa utafanya kazi kwa mikono yako, hutakata tamaa, huku ukiombea watoto wako na kuwafundisha kufanya kazi kwa mikono na kuwaelekeza kwa Bwana, hakika Mungu atakusimamia. Hakika Mungu atasimama na wewe. Hakika Mungu atasimama na watoto wako. Watu wengine hapa Marekani watakubaliana nami ya kwamba kuna wengine wamekuja hapa Marekani hawakuwa na kitu, walikuwa ni maskini. Matajiri wamejaribu kuleta watoto wao huku na wakashindwa. Lakini kuna wengine ambao wazazi si matajiri. Kuna wengine ambao hata wazazi walikuwa hana chochote kwa akaunti, lakini Mungu alifungua njia wakaja hapa Marekani. Sasa sikiza nikwambie, Mungu anasema usiogope. Hata ukipitia kwenye maji mengi hayatakukamata. Hata ukipitia kwenye moto hautakuchoma. Hata upitia kwenye majaribu ya jinsi gani. Ninashukuru Mungu kwa sababu inaweza kuwa hata huna chochote ya kusomesha mtoto, lakini Mungu akasaidia mtoto akawa mwerevu. Akawa mwerevu kama Obama. Akawa mwerevu kama Dr. Ben Carson. Ben Carson alikuwa ni mtoto wa mwisho, lakini sasa Obama anasema nini? Alikuwa anatoa shukrani kwa mama yake akisema ya kwamba mimi hivi nilivyo niko hivyo kwa sababu ya mama yangu. Na alikuwa anashukuru sana kuona kwamba mama yake aliolewa akiwa mdogo, lakini hakukata tamaa. Alisimama na Obama na akamuelekeza kwa Mungu na akamfundisha vizuri, na Obama akafaulu. Sasa Obama akasema, ama ushuhuda wake unasema ya kwamba vile alivyo ni sababu ya mama yake. Hata Ben Carson, wote wanashukuru kwa ajili ya mama yao. Sasa mtoto unashinda, usiogope, tegemea Mungu, kubaliana na wazazi wako, saidianeni na Mungu atasimama pamoja na ninyi. Mungu aliyesimama na mama ya Dr. Ben Carson ambaye aliolewa akiwa mtu mdogo, aliolewa akiwa mtu mdogo wa miaka 13, na Mungu akasimama na yeye, huyo mwanamke mchanga Msichana mdogo ambaye hakukata tamaa, hakujiua kwa sababu ya kuachwa na mume, na kumbe alidanganywa na kasisi ambaye alikuwa ni mwongo, lakini hakukata tamaa. Na kwa sababu alimtegemea Mungu na akafundisha mtoto wake kutegemea Mungu, ndio sababu Ben Carson ana sifa kubwa kwa dunia na ni daktari ambaye anamheshimu Mungu. Hebu niachie hapo nikisema ya kwamba nimefundisha sana juu ya mama, lakini fundisho la pili nitakuja kuleta la kueleza mwanaume naye ana sehemu gani kwa mtoto. Kazi ya baba kwa mtoto ni nini? Tumesikia kwamba mama ndio mwalimu wa kwanza, naye baba mtoto kazi yake ni nini? Nataka niachie hapo nikisema ya kwamba ikiwa leo ndio mara yako ya kwanza kuniona, ndio mara yako ya kwanza kuniona, nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, Pastor Mutuma Senior, na utapata mafundisho mengi ambayo nimewahi kufundisha. Sitaki kuyataja maana ni mengi. Pia ukitaka fundisho ninalofundisha, nikifunza jambo liingie kwa simu yako, hata kama umefunga simu, naomba usubscribe. Na ninawashukuru sana wengi ambao wamesubscribe, sababu ninapofundisha maneno yanaingia kwenye simu yao. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa amani awabariki na usiogope. Mtumainie Mungu na Mungu atasimama na wewe ikiwa tumaini lako liko kwa Mungu. Asante.